Mimi naitwa Martin Mikaeli au Maiko. Kwa kweli hali tulionayo sio nzuri. Maji yametuzingira. Kipindi najenga hapa, maji yalikuwa mbali huko, tukiwa na misitu hapa mbele ya Big Fish. Hiyo miti yote imeliwa, tukuwa tumeshajenga hapa. Hapa hapakuwepo kitu chochote cha maji, tunaenda hiyo mbali hivyo, tunachota tunaweka kwenye madumu. Lakini sasa kufatana na mvua ya sasa hivi, haya maji kwa kweli sikutegemea kwamba nisingejenga jengo la namna hii. Sasa hivi yamejaa huku, tutapita wapi? Hatuna pa kupita. Ukinapofanya hivi ni mweleka. Kwa mfano juzi mimi mke wangu ameanguka kwenye maji mara mbili na simu ikazimika. Ameiosha hivi karibuni, juzi tena akaanguka kwenye maji kuvuka hivi sababu ya kukosa barabara.
Labda wewe na familia yako ishawaza kuhama ile eneo?
Familia yangu nashindwa nitakavyoihamisha. Sasa nihamishe nipeleke wapi?
Kwa majina naitwa Fabionia Barungu, mkazi wa Mturage. Kwa kweli kutokana na hii hali tunayoipata huku, tunapata shida maana hata unaona maji yalivyojaa kila sehemu, pia tunakosa hata njia za kupita. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali kuna uwezekano itutafutie hata maeneo ya kuwa tumejihifadhi. Tunaona tukitoka na ambavyo tuna mali zetu tunaweza tukaibiwa.
Mimi kwa jina naitwa Hasani Leonard, mkazi wa kata Kahororo, mtaa wa Buturage. Mimi nimeishi mtaa wa Buturage, hii kata Kyaya, muda mrefu zaidi ya miaka 20 iliyopita nimeishi maeneo haya. Nilikuwa mkulima wa kawaida, nimefikia hatua ya kujenga, nimelima kilimo cha matunda miche zaidi ya 300, nikalima kilimo cha miti mpaka sasa hivi kwenye kilimo hicho nimebakiza kamba tu ziliokuwa zimening'inia matunda. Kwa hiyo nimepata hasara kubwa kutokana na ziwa kuwama kutokana na maji ya mvua. Tangu mwaka 2020 mvua zilizonyesha za El Nino, maji yameongezeka, ziwa limehama. Kwa hiyo ziwa limekwenda linafata watu, wakati sisi kutoka kwenye makazi yetu tulikuwa tukifata maji ziwani kwa mwendo mrefu, hata ziwa tulikuwa hatulioni. Kwa hivyo basi sisi tumejenga makazi yetu tukiwa tunapita kwenye njia hiyo, gari likawa linakuja kwenye mazingira yetu, lakini mpaka sasa hivi hata gari haliwezi kutufikia wala hatuwezi kuona barabara iko sehemu gani. Kwa hiyo tunapata haza kutokana na mvua za El Nino zinazonyesha, lakini shida zaidi ni kwamba ziwa limehama. Kwa hiyo ziwa linatufuata sisi wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maji yameingia kwenye makazi yetu, hatuna pa kuishi. Mpaka sasa hivi ukiangalia vyoo, maji ya vyoo tayari yameshachanganyikana na maji ya ziwa na maji tunayotumia. Kwa hiyo hatuna maji ya kutumia. Kwa hiyo hivyo basi tumepiga kelele kwa serikali. Serikali imejitahidi kututembelea na kuona hali halisi. Serikali za mtaa tumeshirikiana kutengeneza mazingira kadiri ya uwezo wetu, tunakata mitaro, lakini baada ya kukata mitaro maji yanayotoka ziwani yanakuwa zaidi kuliko yale ya mvua. Kwa hiyo baada ya kuona hilo, tukaona serikali ya mitaa nguvu yetu imeishia hapo, tukaona sasa tushirikiane na serikali ya mtaa kuijulisha serikali kuu kama serikali ya wilaya. Mkuu wa wilaya kama itembea kaleta viongozi, meya, mkurugenzi, mbunge ameshatutembelea. Wengine baada ya kuwapa makazi ya muda mpaka sasa hivi wameisha kwenda kuwafariji kidogo, lakini sisi wengine tunaona tukitoka kwenye majumba yetu mali zetu hatima yake itakuwa ni lini, na tunatoka tutaishi mazingira gani? Kwa sababu tumekusanya tofali moja moja, jiwe moja moja, kuona kama tutajikokota kuweka majengo. Kwa hiyo basi tunaomba serikali ikae kwa makini kuangalia mwananchi huyu, imwangalie kwa makini kwamba inamtoa kumpeleka wapi na atapataje kuweza kuishi, kujikimu, kuweka mazingira yake kama yalivyokuwa. Kwa kweli ni eneo tulikuwa tunalipenda, lakini hivyo basi mpaka sasa hivi tunaona inakuwa hatarishi kutokana na ziwa.
Kwa hiyo tunaiomba.
Kwa jina naitwa Awami Ahmad Abanoba ambaye ni mkazi wa kata Kahororo, mtaa Kiaya, maeneo Buturage. Kwa kweli, kusema kweli, tumeishi hapa kwa muda mrefu na ziwa likiwa mbali sana kabisa, likiwa mbali, tukiishi hapa vizuri kwa zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Unakoniona hapa nina watoto zaidi ya watano, familia nilikuwa nayo hapa. Lakini ziwa likawa linapanda kuanzia mwaka 2020 baada ya ile mvua nyingi kupiga, basi maji yakajaa, baadaye yakawa yameondoka, lakini tukadhani kwamba mambo yatabaki kama ilivyokuwa labda mwanzo, lakini kila kukicha ziwa linazidi kupanda na kutufuata. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kwa mvua zilizopiga sasa hivi hali ni mbaya mno, mbaya mno kama mnavyoiona waandishi. Lakini mpaka sasa hivi serikali imetujali vya kutosha, ikaja ikahamisha familia zetu, baadhi wakaondoka, tukajigawa. Mfano kama sisi wazazi tukajigawa, mke akaenda kule na watoto, kama sisi tukabaki kwenye majumba tukilinda mali zetu. Manake tukishaondoka sote, inawezekana hata na milango ikaondoka, kwa sababu hata vibaka wanaweza wakaona labda ni fursa imeingia, ukakuta majumba ni milango imeondoka, madirisha yameondolewa na kila kitu kimeondolewa. Baada ya kurudi mkajikuta mnaingia kwenye umaskini zaidi kuliko hata ule wa mwanzoni. Kwa hiyo tulikuwa tukiomba kwa serikali, tunaomba iendelee itusaidie kama tunavyoshirikiana sasa hivi. Kwa kweli, kusema kweli, tumeshirikiana na mkuu wa wilaya, mkurugenzi, viongozi wote wameshafika hapa. Kwa kweli wametupa moyo wa kutosha, na tunaendelea kuwaomba kuendelea kutupa moyo wa kutosha. Kwa hiyo serikali ituangalie kwa jicho la huruma, tuangalie kwamba labda tunaweza watakavyotupangia wao, lakini watuangalie kwa jicho la huruma. Sisi ndio tunasubiria huruma yao kutoka kwao, kwa sababu tume.